Habari ndugu wapendwa, ni mimi ndugu yenu Khalfan Abubakar. Nawaletea video hii ya jifunze ufundi kwamba ni jinsi gani tuweza kutengeneza gani pindi itakapokuwa imeharibika. Na changamoto kubwa hii gani watu wengi zinatumika kwanza katika upande wa mafundi wanazifahamu katika kuchomea, lakini changamoto kubwa hii gani huwa inapenda kusumbuliwa na vitu viwili tu pindi inapokuwa imeharibika. Cha kwanza kabisa huwa ni waya. Utapohakiki waya wako ni mzima, changamoto ya pili huwa inakuja kwenye koili. Lakini hii gani yetu pindi unapoiweka katika moto ukiisikiliza inakuwa haipandishi. Umeweka kwenye umeme lakini haipandishi. Kwa changamoto inakuwa ni upande wa ukishahakiki waya wako ni mzima, unaangalia koili. Lakini hii gani yetu changamoto yake kubwa ni koili. Pate shida, tumechukua koili nyingine kwa niaba ya kuweza kubadilisha, ambayo ndio hii. Hii ni koili ambayo nataka tutoe ili tufunge Usipate shida, utafungua gani yako. Pindi utapokuwa ukifungua, kwanza utatoa biti hii, utaweka pembeni. Pili, baada ya hapo utafungua nati hizi. Baada ya kufungua nati, utafungua ile mfuniko wetu, utafungua na hii nani yetu, utakuta kuna waya mbili, utaziachanisha. Baada ya hapo ya kuachanisha, usipate shida, utatoa koili kwa huku juu, ambayo ndio hii hapa koili yenyewe husika, utaitoa. Utachukua koili yako ambayo ni ulionunua sasa wewe kama wewe, koili ambayo ulioweza kununua. Baada ya kuchukua koili kama hii, utakuja utaweza kuipachika. Nadhani ni kama hivi jambo linavyoweza kwenda. Wow. Kwa tukishaweza kupachika kama hivi, usipate shida. Utachukua na biti yako ile umeshaipachika koili yetu, utachukua na biti utadumbukiza. Utachukua na nati zake kama hizi, utafunga nati zake. Wow, biti yetu itakuwa iko sawa. Baada ya hapo, utachukua huu waya wetu huu, pate shida, utaunga upande mmoja, utanyonga. Naunga huku katika ile koili, lakini naunga katika ncha ya pili katika upande wa ile koili ile ile, naunga katika ncha ya upande wa pili. Umeona? Baada ya kuziunganisha hivi, usipate shida, utachukua sellotape yako upesi, utakata kiasi, utaweza kuweka. Baada ya hapo, utachukua sellotape nyingine, utakata, utaziba, na baada ya kuziba utachukua ule utumbo wako wa gani utaweka hapa. Utachukua hii nayo utavishia hapa. Baada ya kuvisha hizi waya kutoka kidogo hapo, utaiokota hii. Wakati tunavisha hapo, utaweka hapa hizi waya utazipishanisha. Hii moja itapenya huku, hii nyingine huku pembeni. Oh. Yes. Wow. Utaweza kuzifunga hivi. Hii lock yako utaisogeza tu kabisa mapema. Baada ya hapo, utachukua kifuniko chako kama hiki, utaweza kuvishia. Pindi utapovishia, utachukua nati zako na kisha utafunga. Wow, hapo tutakuwa tumemaliza. Kwa pindi utapochukua ile hii hapa ndiyo mfumo wa kuweza kubadilisha koili waya wetu na igani yetu, kisha utaweka kwenye moto. Utaweka kwenye moto ukisikilizia kwa muda mchache utahisi inapandisha. Kwa muda huu gani yetu inaanza kushika moto taratibu kiasi kwamba imepona. Asante na usitoke, usisahau kusubscribe katika video hii.